Naitwa Abdul Malik Molel ambaye ni mkurugenzi wa Global Education Link. Hii ni kampuni ya uwakala wa vyuo vikuu vya nje ya nchi. Jambo kubwa lililotuleta hapa ni ufunguaji wa moja ya kampeni ambazo zinasimamiwa na kampeni kabambe ambayo inaitwa Soma na Mti. Mimi ni mjumbe wa kampeni kabambe na kampeni kabambe ni miongoni mwa kampeni kubwa katika Wizara ya Ofisi ya Makamu wa Rais inayoshughulikia mazingira pamoja na muungano. Kwa hiyo mimi ni mjumbe wa kamati ya wajumbe 19 ambao ni think tank katika wizara hii, na lengo kubwa ni kuangalia ni jinsi gani tunaweza tuka promote, tukaelekeza, tukashauri, tukahamasisha, lakini pia tukashauri miongozo, tukashauri mitazamo mipya. Ni kamati ambayo inashirikiana kati ya ofisi ya Makamu wa Rais pamoja na private sector, lakini maalumu kwa ajili ya kampeni kabambe. Kwa hiyo Soma na Mti ni moja ya kampeni inayosimamiwa ndani ya kampeni kabambe. Na Soma na Mti tumeona tuanze na wanafunzi kwa sababu vyovyote itakavyokuwa, mwanafunzi anaweza leo akawa anasoma na kila mmoja anajua kabisa elimu ndio ufunguo wa maisha yetu. Lakini kuna concept ambazo zinasahaulika ndogo sana. Elimu ni ufunguo wa maisha yetu. It's true. Nobody anayeweza kupinga. Lakini bila maji, bila mazingira rafiki, bila chakula, bila mvua, bila udongo wenye rutuba ambao utakutana ama utasababishwa tabia nchi kuwa positive, tukapata mvua, tukapata mazao, wanafunzi wakala, wanafunzi tukapata mbao, tukachonga viti, tukatengeneza majumba. Bila ya kutunza mazingira, automatic yale malengo yetu yote ya kielimu yanaweza yakaharibika, kwa sababu hakuna shule palipo na njaa, lakini palipo na neema ya mvua basi pia elimu ipo. Sasa in one way or another, kampeni ya Soma na Mti inapelekwa kwa mwanafunzi. Na tukisema mwanafunzi katika kampeni hii ni yule mwanafunzi ambaye ni nasari, tunasema ni mwanafunzi ambaye yuko darasa la kwanza mpaka la saba, tunasema ni mwanafunzi ambaye yuko form 1 mpaka form 4, tunasema ni mwanafunzi ambaye yuko form 5 na form 6, tunasema ni mwanafunzi ambaye anasoma diploma, certificate, tunasema ni mwanafunzi ambaye yuko katika elimu ya juu kwa maana kuanzia degree ya kwanza mpaka PhD. Lakini kuna wale wanafunzi ambao hawapo kwenye mifumo rasmi, yani hawako shuleni, lakini wanajisomea. Kuna open education, watu wanasoma, kuna vijana wanasoma huko QT, kuna vijana wanasoma wapi. Yeyote ambaye anafanya jambo lolote linalohusiana na shule, yani tuseme ni mwanafunzi hata kama yuko kwenye driving school, huyo naye ni mwanafunzi, ni mwanafunzi yuko VETA, huyo ni mwanafunzi, ni mwanafunzi yuko anasomea jambo fulani la agriculture, huyo ni mwanafunzi, ni mwanafunzi anayejifunza kuhusiana na ushonaji, huyo ni mwanafunzi. Sasa wanafunzi wote Tanzania kwa pamoja sasa wakiwepo, kwa sababu ni almost population yao ni milioni kuanzia labda 14, 15, wakibeba kampeni ya Soma na Mti kwa kujua thamani ya mti, kwa kujua value ya mazingira imewafanyia nini katika maisha yao. Kwa hiyo kitendo cha kutunza mazingira kwa kupanda mti, kuutunza mti ni moja ya appreciation ya shukurani in nature kwa Mwenyezi Mungu kwamba kwa kupitia mazingira haya tunapata mvua ya kutosha. Kwa kupitia mazingira haya ndipo tunapopata karatasi ya kuandikia, imetokana na mti. Kwa kupitia mazingira haya tunapata kula, akili zetu zikashamiri. Kwa kupitia mazingira haya tunapata maji tunakunywa. Kwa kupitia mazingira haya ndio tunazalishiwa umeme, na tunasema kila sehemu kuna umeme, mashuleni kuna umeme, sijui kupitia mazingira haya ni umeme ule ndo unazalisha viwandani, ndo tukafanya exportation. Kwa kupitia mazingira haya, sasa mazingira haya mojawapo ya identification kubwa ya mazingira ni mti, ni mmea. Kwa hiyo ikiwa mwanafunzi ataamua kuvalue, ataamua kuthamini mti, basi mti akauthamini kana kwamba ndio uliyemletea manufaa yote haya, maana yake hana sababu ya kwa nini asiutunze mti, asiwe na mti, apande mti na sio mmoja, apande tu, iwe ni shuleni, iwe ni nyumbani, na sio kupanda na kuutunza pia. It's a legacy as well. Pia ni jambo ambalo linaacha alama katika dunia. Mwanafunzi anapokaa Hata kama wewe tayari wakati huo ni mkurugenzi, ni katibu mkuu, hebu kumbuka ule mti wako ama ile miti yako ambayo iliwahi kupandwa kwa kutumia mkono wako, iliwahi kumwagiliwa kwa kutumia maarifa yako. Mwisho wa siku unawakuta watu wako kwenye kivuli, ni kwa sababu ya nafasi yako. Watu wanakula matunda kwa sababu yako. Watu wanapata mvua, una feel ni kwa sababu yangu. Watu wanaandikia kitu, unajua ni kwa sababu yangu, kwa sababu wewe ni part ya mchango wa mazingira. Kwa hiyo katika kampeni kabambe, mimi nimekuja kama mwakilishi wa kampeni ile, lakini pia kuna majukumu tumepewa kwa sababu ndio kampeni imefunguliwa mpya na Balozi Monalisa ambaye ni balozi wa upandaji wa mti katika miongoni mwa mabalozi wa wizara. Sasa yeye kwa kushirikiana na mabalozi wenzake, yeye kwa kushirikiana na stakeholder mbalimbali, yeye kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali, basi na sisi wote kama jamii, walimu, maafisa elimu, wakuu wa mikoa, maagizo yamekushatoka na ushauri umetolewa kwao. Tuungane kwa pamoja, tuifanye Tanzania kuwa ni Tanzania ya kijani. Na tutakapofanya hivyo ni kwa manufaa yetu, lakini tutamheshimisha Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu alikwenda Glasgow kule nchini Uingereza katika eneo la Scotland, lakini pale katika mji mkuu wao ambao ni Glasgow alikwenda akapewa ajenda, akazichukua ajenda ni za dunia, na dunia inamtegemea sana Tanzania katika kutimiza swala hili la mazingira. Kwa hiyo mtu unapokuwa umefanya kama wewe ni mwanafunzi, maana yake automatic unamuunga mkono moja kwa moja Mheshimiwa Rais katika ajenda yake. Na sisi kama kamati kabambe, mimi nikiwa kama memba humo ndani kama Abdulmalik Molel, basi mimi nasema tumelibeba, tumelianza na tutalifikisha.